Utukufu. Kupokea,
Kupokea utukufu.
Sema kupokea,
Kupokea utukufu.
Kupokea,
Kupokea utukufu.
Yes. Wewe ni Mungu wetu. Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu. Wewe ni Mungu wetu. Hosana. Hallelujah. Hosana, ndiwe Mungu wetu. Imba Hosana,
Hosana,
sema Hosana,
Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Imba Hosana,
Hosana,
Hosana, Hosana kwa Bwana.
Hosana,
Hosana,
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Imba Hosana,
Hosana,
paza sauti yako.
Hosana,
Hosana,
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hallelujah. Hosana kwa Bwana. Hosana. Kuna kama wewe.
Ndio Bwana, Hosana.
Hosana. Oh.
Hosana.
Hosana.
Hey.
Ndiwe Mungu wetu. Imba Hosana.
Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Hosana. Hosana. Imba Hosana.
Hosana,
Hosana kwa Bwana.
Hosana,
Hosana.
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya jioni ya leo na usiku wa leo Bwana, tumeiona neema yako. Asante kwa ajili ya watumishi wako, asante kwa ajili ya semina hii Bwana, asante kwa ajili ya kusanyiko hili Bwana ambalo linaitia jina lako. Wamekuja Bwana, si kwa uwezo wa mwanadamu awaye yote, bali kwa ajili ya ufalme wako Bwana. Tunalinua jina lako Jehova Mfalme, tunasema asante kwa ajili ya watu mbalimbali waliotoka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Asante Bwana, maana wewe ndiye Hosana Mungu wetu. Tunalinua jina lako Bwana, asante, asante Bwana. Tunalinua jina lako, tunakutukuza Bwana, tunashangiliza jina lako Jehova. Asante kwa ajili ya mama huyo, asante kwa ajili ya baba huyo, asante kwa ajili ya mitume, asante kwa ajili ya wachungaji, asante kwa ajili ya wainjilisti, asante kwa ajili ya walimu, asante kwa ajili ya Kifuno, asante kwa ajili ya kanisa hili Bwana liliandaa semina Bwana, tokea siku ya kwanza hadi leo Bwana siku ya 8 tumekuona Bwana hujatupungukia. Asante kwa ajili ya ubatizo, asante kwa ajili ya praise and worship. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa ajili ya semina hii, asante Bwana kwa ajili ya umati huu, asante kwa ajili ya vyombo hivi Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya kwaya, tunasema asante kwa ajili ya watoto, tunasema asante kwa ajili ya mama, tunasema asante kwa ajili ya baba. Asante Bwana, asante Bwana, asante Roho yako Bwana, asante kwa ajili ya Roho yako uliyemwachilia, asante Bwana kwa ajili ya uwepo wako. Tunasema asante Bwana, liinue jina lako Jehova, yote nayakabidhi mikononi mwako, nikijua Bwana naenda kutenda na kufanya. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Hey, Hosana. Hey, Hosana niwe Mungu wetu. Hosana,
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 Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hosana, Hosana,
Hosana,
Hosana Yahweh, Hosana, Hosana, Hosana,
Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Imba Hosana,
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 Hosana, Hosana,
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hosana Yahweh, Hosana, Hosana, hey! Imba Hosana,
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 Hosana, Hosana,
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Yahweh, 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 niwe Mungu wetu. Imba Yahweh,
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 Yahweh, ndiwe Mungu wetu.
niwe Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Nderemo na vifijo kwa Bwana. Haleluya. Amen, amen, amen. Bila kupoteza muda, niwashukuru Praise kwa kazi njema na watumishi wote. Nichukue fursa hii sasa kumpandisha mchungaji kiongozi kwa ajili ya kuendelea na utaratibu ambao uko mbele yetu. Karibu mchungaji. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Haleluya. Ninaomba tukae. Ninayo furaha mbele za Bwana na mbele za kanisa kwa jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumemwona Mungu katika hali ya tofauti. Na kila mmoja atakuwa ni shahidi wa nafsi yake mwenyewe jinsi ambavyo amemfurahia Mungu, amemfurahia Kristo katika semina hii toka imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Ziko baraka nyingi tumezipokea katika semina hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana kile kitendo cha kuwapokea watumishi wa Mungu walio wageni nacho kina thawabu na baraka nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya ushindi, wala si siku ya kuhuzunika katika jambo lolote, maana adui shetani amepata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana tunayo namba ya watu ambao leo wamemrudia Kristo kwa kutubu na kubatizwa ubatizo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Katika semina hii watu 26 wamebatizwa ubatizo wa toba na ondoleo la dhambi. Haleluya. Na watu takriban 8 wanaandaliwa kwa ajili ya ubatizo mwingine baada ya huu. Haleluya. Na watu 7 wameokoka na kumpa Yesu maisha yao. Kwa hiyo sio siku ambayo ufalme wa giza unaweza kufurahi. Ni siku ambayo nao wanatamani sana wafanye kitu ambacho kitaharibu ushuhuda. Lakini niseme neno moja, wamechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kimoja ninataka nikueleze. Wakati tunaanza semina hii tuliomba, tulimwambia Bwana tunataka hali ya hewa itulie. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki mvua itaharibu watu kufika katika eneo ambalo tunataka nafsi ulizozikusudia kwenye semina zipate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Tukaliona jua toka Jumapili. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini leo Mungu aliachilia mvua, tusije tukasema kwamba majira ya mvua yameisha. Akaonyesha onyesha mawingu akionyesha kwamba niliwaheshimu, sasa malizeni, majira yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika hilo ni lazima nimshukuru Mungu. Nitakuwa ni mtovu wa fadhila mbele za Mungu wangu kama sitamshukuru, maana tuliomba tukamwomba Bwana, tumewaita watu kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, lakini tazama ni majira ya mvua. Lakini ufalme wako hauwezi kujifitini wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mvua ni yako na hawa ni wako. Simamisha mvua Bwana, tupate upenyo, watu wapate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaongea habari ya watu 33 waokovu wapya 7 na watu 26 waliobatizwa ubatizo wa toba na ondoleo la dhambi kwa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, na haya ni matunda ambayo tumempelekea Mungu, nayo tunazidi kuyaombea ili yaweze kufanyika ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaweza wakauliza nabii yuko wapi? Ni majibu mepesi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu soma Biblia yako katika kitabu cha Kutoka 4 ule mstari wa 15. Biblia inasema katika Kutoka 4 mstari wa 15, anasema nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayoyafanya. Hapa Musa alikuwa anamwambia Mungu kwamba kinywa changu leo ni kizito. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 10 kutoka hiyo hiyo 4, Musa akamwambia Bwana, e Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia katika mstari wa 15 kwamba yuko ndugu yako Haruni, nawe utasema na ndugu yake Haruni, utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake Haruni, nami nitakuwa pamoja na kinywa chake huyo Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na kinywa chako na kuwafundisheni mtakayofanya. Ulimi wa nabii leo umekuwa mzito. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amesema nendeni, akayaweka maneno yake kinywani mwa mchungaji Langston, na Bwana atatembea na kinywa cha mchungaji Langston kuyanena yale maneno ambayo Mungu ameyaweka kwenye kinywa cha nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sina sababu ya kupoteza muda, maana kinywa cha nabii kiko mahali hapa. Chochote kitakachonenwa kimetoka kwa Mungu, kimetoka kwa nabii, nacho kimepata kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba nimkaribishe mchungaji kwa ajili ya kunena yale ambayo amewekwa kinywani mwake na nabii. Karibu sana.
Haleluya. Haleluya kanisa. Je, mna furaha kubwa? Hebu pepea Yesu hivi, pepea Yesu hivi. Haleluya. Leo ni siku ya ushindi sana. Amen, amen. Sema leo ni siku ya ushindi. Leo ni siku ya ushindi. Haleluya. Nataka kabla sijaongea tusome hapa katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5, tuanze kwenye mstari wake wa 16. Haleluya. Haya ni maneno ya kuwahaga. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Msizani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Amen. Haleluya.
Neno la Bwana linatuhimiza nuru yetu iangaze. Amen, amen. Ukianza kwenye mstari wa 13 inasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyaga na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Amen. Haleluya. Leo kumetendeka jambo nzito sana ambalo watu zaidi ya 20 wamekubali Bwana Yesu Kristo. Neno la mwisho la kuwaaga, haleluya, ni hili: nuru yenu iangaze mbele ya watu. Semeni amen. Maisha yenu yabadilike. Semeni amen. Ulikuwa mwizi, acha kuiba tangu leo. Sema amen. Ulikuwa mzinzi, acha uzinzi. Sema amen. Uliishi maisha maovu, ubadilike kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mko tayari kubadilika? Mmekubali kuacha maisha mabaya na kushuhudia mbele za watu na mbele za dunia ya kwamba tumekubali kumpokea Yesu? Semeni amen. Hili ndilo neno la mwisho. Tukiwa ubatizoni nilisema neno nikasema hivi. Hivi jinsi mmekubali kupokea Yesu, shetani atachukua kombora zote za kuzimu anaelekeza kwenu. Amen, amen. Kwa hiyo mjue mmeingia katika vita. Tunapongea hivi ni vigumu sana kuelewa moja kwa moja, lakini endeleeni katika Ukristo tu, mtakumbuka haya maneno na mtasema hey, kumbe ndio vita tulikuwa tunaambiliwa. Ukristo sio jambo rahisi. Amen, amen. Katika dunia ya leo kuishi maisha ya Ukristo sio jambo rahisi. Haleluya. Ni jambo inaomba kufunga mkanda vizuri sana. Kwenye makazi zetu usiibe, usidanganye. Pale ofisini usidanganye. Utawekwa katika mazingira ambapo unalazimika udanganye. Ila uliona pia neno linakuambia usidanganye. Vita vinaanza moyoni. Ukristo ndugu zangu sio kunywa soda. Watu waliuawa kwa ajili ya injili hii. Mitume wa Yesu wengine walikubali kuchinjwa kwa ajili ya injili hii. Wanawake wengine walikubali kukatwa maziwa kwa sababu ya hili neno. Semeni amen. Yesu mwenyewe akakubali kutundikwa msalabani kwa sababu ya injili hii. Mpaka Yesu akasema atakaporudi mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Ni kwa sababu alijua hapa katikati imani itapotea, watu wataacha imani. Haleluya. Maombi yangu ni kwamba usiache imani, simama katika hili neno. Amen, amen. Hata ukutane na nini njiani, baki hapo. Haleluya. Hata wazazi wako wangekukataza, uambie hapana, muwezi kunikataza neno. Ukristo ni kuwa na msimamo. Msituone sisi tunakuja hapa kila siku tunahudumia na tunarudi. Kama nikiwaeleza tunayoyapitia, mnaweza msiamini. Haleluya. Lakini hata hivyo tunakuja, mnaona tunahudumia tu, tunarudi manyumbani. Hamjui nini kimetendeka huko. Amen, amen. Nikwambie kwa taarifa yako, kufika Tanzania nchi ya kigeni, kuhubiri injili nchi ya kigeni, watu wapokee neno nchi ya kigeni, wakubali kubatizwa nchi ya kigeni, wametoka katika makanisa yao waliokuwa nchi ya kigeni, hata shetani hawezi furahi. Haleluya. Sio jambo rahisi. Vita tunavyopitia ni vigumu, lakini haina haja ya kueleza mazito tunayopitia. Kikubwa ni kwamba nyinyi ambao mmekubali hili neno, kilio chetu na maombi tulio nayo, mbaki katika hili neno. Haleluya. Haleluya. Mwaka uliopita si kwa bure niliwatambulisha mchungaji wetu Dr. Silas. Hawa ambao tumebatiza, hebu inueni vidole tuwaone. Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu makofi kidogo, pigia Yesu makofi zaidi zaidi.
Nyinyi ambao tumebatiza leo katika kusanyiko hili la mchungaji Dr. Silas, haleluya, neno lenu ni hili, bakieni katika kusanyiko hili. Jamani, mmesikia vizuri? Narudilia, nyinyi ambao mmebatizwa hapa katika kanisa hili la Dr. Silas, bakieni hapa, msirudi tena kule mlikotoka. Tuna sababu tosha ya kuwaongoza hivyo. Amen, amen. Amen, amen. Je, mmeelewa ninayoyaongea? Mmekubali mtabaki hapa? Hebu kama mmekubali tuliowabatiza, inueni mikono juu tuwaone. Inueni mikono juu tuwaone. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi. Haleluya. Ndugu zangu, sijui niongee nini, nianze nini, niishie wapi. Tulipofika hapa tulianza Tegeta. Bila shaka mlitupokea vizuri sana. Mapokezi mazuri ambayo tulipenda. Tegeta tukamaliza kwa mchungaji Obed, tukaja hapa Kifuru. Kifuru mmetupokea vizuri sana. Amen, amen. Tusiwe na tabia ya kupelekeana maua mtu akishafariki. Mtu amekutendea mema, mshukuru bado yuko hai. Amen, amen. Prophet akaniambia mimi sitaweza kwenda kanisani. Haleluya. Haleluya. Ila nenda ukawafikishie shukurani zangu za dhati. Haleluya. Tunawashukuru sana. Tunashukuru sana mchungaji Dr. Silas. Tumekaa kwake kiasi kwamba tumezoeana na Andrew na Yansiti. Amen, amen. Wengine hamjua hayo majina. So unaona huko mimi najua watoto wa mchungaji kuwazidia nyinyi. Tumezoeana nao kama vile watu wa familia moja. Amen, amen. Asante mchungaji. Bwana akubariki. Amen, amen. Tunashukuru sana kwa mama mchungaji. Haleluya. Ambao mimi daima kuna kitu kinanipiga kwa mama mchungaji ni unyenyekevu. Yaani hicho nimekiona ndani yake. Haleluya. Sina haja ya eti anasifu mama mchungaji sababu amekula ugali wake. Sio hiyo. Hii ni kweli tu ninaongea. Amen, amen. Mama mchungaji, Bwana akubariki na uendelee hivyo. Amen, amen. Haleluya. Nyinyi kanisa nzima la Kifuru, shukurani zetu ni nyingi sana kwenu. Hatujui tuseme nini, hatujui tuanzie wapi, lakini mmetuonyesha upendo wa hali ya juu. Amen, amen. Mnaweza mkajipigia makofi kidogo. Haleluya. Kwa hiyo shukurani zetu ni kwamba Bwana awabariki. Nasema tena, shukurani zetu ni kwamba Bwana awabariki. Mfanikiwe katika miradi yenu yote. Tunashukuru pia Promova TV. Haleluya. Hatuwezi kosa kushukuru Promova TV. Imefanya kazi kubwa sana. Haya yote mnayoona ni matunda ya Promova TV. Haleluya. Jacktan Msafiri, nafikiri mnamfahamu, asimame na yeye. Eti usimame bwana. Haleluya. Jacktan Msafiri rafiki yangu aliponipigia simu mara ya kwanza akaniuliza, sasa mchungaji, unajua mtu anaitwa Adamu Astoni? Nikamwambia kuna nini kwani? Nataka aje Tanzania. Wa kwanza kunipigia simu alikuwa huyo. Nikasema, oh, Jacktan aje Tanzania, mje naye. Nikasema, aya subiri basi nimpigie. Nikapigia nabii simu. Nikamwambia, bwana, wanatuita Tanzania, twende ile shuhuda yako. Akasema, papa, unajua Tanzania we? Nikamwambia mimi nimekaa Tanzania. Ugenini huko? Akasema njoo twende, mimi nimekaa Tanzania. Haleluya. Nimefanya Tanzania zaidi ya miaka 5, kwa hiyo wewe njoo twende, tutakuwa vizuri.
Nasikia huku kuna sheria nyingi nyingi, polisi nini, washushushu kila mahali, tutakuwa kanisani na wanatuchunguza chunguza. Sasa nikianza ubiri neno likitoka tu mbaya mbaya hawatanifunga. Nikamwambia hapana, twende. Haleluya. Haleluya. Jacktan akatuma tiketi ya kwanza. Jacktan alituma. Nikamwambia nabii twende, Jacktan amenitumia tiketi. Akaniambia sawa, twende. Na ndio kisi tulifika hapa mara ya kwanza. Amen, amen. Kwa hiyo ndio maana nimesema wacha tushukuru Promova TV. Imefanya kazi kubwa. Haleluya. Amen, amen. Na wengine wengi miongoni mwenu hapa wamesikia ushuhuda kupitia Promova TV. Haleluya. Kwa hiyo Mungu abariki Promova TV na Mungu abariki ndugu yetu Jacktan Msafiri. Amen. Mnakubali hizo baraka, tumbariki ndugu yetu. Amen. Na maombi yetu ni kwamba wawe na televisheni kabisa kabisa. Watoke mtandaoni wawe na televisheni nzuri. Hii kazi wanafanya ya kupromote gospel ni kazi kubwa sana sana. Na kuna kitu nimeona ndani ya Jacktan, unyenyekevu pia. Amen. Jacktan ni mnyenyekevu, ni mwaminifu na ni mnyenyekevu. Jacktan, Mungu akubariki. Mnaweza niruhusu nimpe mkono? Amen, amen. Mungu akubariki Jacktan. Haleluya. Kwa hiyo hatuna mengi ya kuongea, usiku umeingia. Nabii hakupata uwezo wa kuja hapa. Sitaki niwaambie ikoje. Kifupi ni kwamba yuko vizuri. Haleluya. Yaani mnanitazama sasa, mchungaji atasema nini? Nabii nini huko? Amevunjika mguu, kuna nini huko? Amen, amen. Tumekuja mimi na Gradi, ile u Gradi. Tu es à l'extérieur. Tumekuja mimi na Gradi, tukasema twende tupeleke neno letu la mwisho. Kwa hiyo yule ndo cameraman wa Kinshasa ambaye ni Tiwa Gradi. Na yeye pia amesema na mimi naomba unisemee neno langu la shukurani kwa kanisa lote la Kifuru. Mnapokea pia neno lake la shukurani? Haleluya. Kwa hiyo tutarudi Kongo, nafikiri kesho tuna safari ya Kenya. Ya kwanza kesho mida ya saa 2 usiku tunaenda Kenya. Hapo kuna ibada ambayo tutafanya muda wa siku 10. Baada ya Kenya tunarudi tena Kongo. Je, mnakubali tukifika Kongo tufikishe salamu zenu? Bwana awabariki sana. Na neno la mwisho ni kwamba muendelee kutuombea. Yaani mkilala leo usiku mtuombee. Unajua mara nyingi tukiwa mimbirani hatutakagi kuoleza kanisa vita ambavyo wazee wanapitia. Sababu mara nyingi inaweza ikawaweke roho mbavuni. Kumbe hawa watu. Lakini mwe mnatuombea. Amen, amen. Haleluya. Muendelee kutuombea leo usiku, mtuombee usiku uche vizuri. Sababu hata siwezi kuambia mengi, lakini hata usiku wa leo ili usiku uche, yani tuone jua ilikuwa hivi. Si unajua shetani lazima ajiinue. Yes, vita vilianza vya hali ya juu sana. Yaani hatukuwaza hata kama tungeenda kwenye ubatizo. Yes, hali ilikuwa ngumu, ngumu sana. Yaani kama mtu mpaka anashindwa kutembea hivi. Lakini Mungu ametusaidia mpaka tukafika hapa. Nyinyi mlikuwa mjui, mlikuwa mnaona tu mnafika mle tubu, unatubu, tunaongea, unatoka nje. Amen, amen. Lakini Mungu ametusaidia mpaka tukafika hapa, tukaenda kwenye ubatizo, tukajikaza kaza vile, tukabatiza. Amen, amen. Si unaona tena tulirudia majini baada ya kubatiza. Kulikuwa shida nzito. Turudi tena, tukarudi majini, anza omba mle, lakini Mungu ametusaidia tuko wazima. Amen, amen. Na nyinyi muendelee kutuombea, sababu vita toka mbali, vitaanzia hapa hapa hivi. Shetani atatuma watu hapa hapa hivi. Yaani nyinyi mnapiga amina, kumbe na mchawi yuko pale. Amen, amen. Kristo ni kazi ngumu, lakini tuamini kwa damu ya Yesu tutashinda yote. Amen. Basi Bwana abariki hayo machache. Hilo ndilo neno letu la kwaheri, na Bwana abariki hayo machache katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa niaba Ya kanisa pia nina kila sababu ya kushukuru wageni wote waliokubali na kuitikia wito wa mwaliko kupitia Promova TV, Wapo Radio, vipeperushi na matangazo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru. Sema neno ambalo tunasikitika ni hili tu kwamba tunakuwa wengi alafu semina ikiisha mnatuacha peke yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnatuacha, na mkituacha mnaenda kimoja. Msifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mturudie na wengine tuendelee kuifanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni washukuru pia viongozi wote wa kanisa, wa vikundi vyote, pamoja na Wakristo wa kanisa hili kwa jinsi ambavyo toka mwanzo tulipopata wazo la kupokea ugeni huu kwa mara ya pili tena, walikubali kwa moyo mmoja na wamejitoa katika hali zote, kwa maombi, kwa kufunga. Na haya ndiyo matunda ambayo Bwana atatulipa kama kanisa, ya kwamba za nafsi 33 na zingine nyingi kwa injili hii wanaendelea kutubu na kupiga simu. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata pia simu kutoka Chunya, wanasema wanakuja kwa ajili ya kubatizwa. Baada ya wiki moja watakuja tena ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwatie moyo Wakristo wanaosali ndani ya kanisa hili, tuendelee kuitenda kazi ya Bwana. Tusiangalie mazingira wala tusiangalie idadi ya watu. Kazi ya Bwana tumzalie matunda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tuna sababu ya kwenda mbele za Bwana kwamba Bwana, tunayo matunda tumeyaleta. Mwaka jana tulileta na mwaka huu tutaleta pia, na tumeleta. Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi mikono mitupu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Na kipekee nipende kuwabariki pia na kuwapongeza na kuwashukuru Promova TV. Wamekuwa ni watu wepesi kutukimbilia na wamekuwa wakipromoti injili kwa katika viwango vya juu sana. Wengi waliotufikia kama alivyosema mchungaji Langston wamesikia ushuhuda kutoka Promova TV. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wengine wakisema wanahitaji CD, tunaambia fungua YouTube Promova TV utakuta ushuhuda wote wa vyumba 351. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimshukuru Jacktan pamoja na mwenzake Eric ambaye simuoni hapa, lakini Mungu awabariki sana kwa kazi nzima walioipata. Ukienda Promova utakuta tayari tukio la siku husika limeshatumwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaruka mbashara kabisa kwenye mtandao. Mungu awabariki sana sana sana. Naona Eric alikuwa mbali kidogo, ndio huyo hapa. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia niendelee kuwashukuru maana wanaendelea kuitengeneza Promova TV hapa kwetu. Kanisa letu limeanzisha channel ya kanisa laitwa Kanisa Takatifu TZ, na Jacktan amekuwa ndio mkufunzi wa chukua video mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukimwona mtu anachukua chukua video, basi ujue hilo ni tunda la Jacktan. Linaanza ka Jacktan kadogo kanaanza kukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia kipekee kabisa nipende kumshukuru baba yetu mlezi wa makanisa takatifu ya Mungu, Nabii Aston Adam Mbaya. Amekuwa na moyo wa kiajabu sana kuja ndani ya Tanzania mara ya pili. Ni kwamba hakika na mzigo. Si kwamba ni kanisa kubwa tunaweza kukizi mahitaji alionayo. Hapana. Katika mapungufu tulionayo anasema ninakuja kwenye injili. Ninakuja kwa maana nimetumwa na Kristo kwa habari ya roho za watu. Lakini pia bila mchungaji Langston hakuna Nabii Aston Adam Mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana alimtaka Langston awe kinywa kwa sababu lugha zingeshindwa kwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Pia nimshukuru mchungaji Langston kwa jinsi ambavyo amekuwa na moyo wa kujitoa sana, maana hakuna neno analonena nabii yeye asiyolinena. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa msaada mkubwa kwetu kutufikishia ujumbe, kwa sababu amekuwa akitafsiri yale yote katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaomba mzifikishe salamu zetu kwa kanisa la Kongo pamoja na kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi ambavyo wameendelea kuwaruhusu familia kuja kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Hawa kina mama wa Kigoma kuna vitu haviendi, lakini ukiona hivi mama ametoa ruhusa na kanisa nalo likasema nenda. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na aendelee kuwalinda katika yote ambayo yako mbele yenu. Lakini kama ilivyo desturi ya Watanzania na Wakristo, wageni wetu wanapofika tuna jambo kidogo la kuwapa. Licha ya sadaka ambayo umeandaa nzuri, naomba chombo cha sadaka kiwekwe kwa sababu ya sadaka ya kuendelea kuwasapoti na kuwapokea wageni, lakini kuna watu ambao wana zawadi ya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tungewaomba wale ambao wana zawadi vitu waweze kutoa pia wakati sadaka inatolewa, ili watumishi wa Mungu waweze kufika mbele na kupokea kile ambacho kimeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wana zawadi ya vitu? Wangapi wana zawadi ya vitu? Ninaona mikono miwili. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wengine walishatanguliza zawadi ya vitu. Amina. Lakini kama iko mikono miwili na wale ambao wana sadaka, ninaomba kitunga kiwekwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna sadaka moja tu. Amen. Ananiambia mwinjilisti kwamba sadaka mlishatoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo lipo neno la baraka kutoka kwa watumishi. Ni lazima waachilie baraka na thawabu kwa ajili yetu. Basi wale ambao wana zawadi ya vitu, ninaomba waanze kupita mbele ili waweze kuwakabidhi wapendwa wetu, ndugu zetu, walezi wetu wametulea. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaendelea kutulea, maana injili hii ambayo tumeipokea kwa neno la ushuhuda ambao nabii anasema wengi tulikuwa hatujalitembea nalo kwenye maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba mfanye haraka, ninajua nyinyi ni vijana kabisa, si ndio? Usiondoke, upokee neno la baraka kutoka kwa mtumishi. Kwa wale wote ambao toka tumeanza wamekuwa wakitoa sadaka, na haya nayo ni matunda yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lipo neno, lakini nimesahau kitu kimoja. Wako watumishi wenzetu ambao tumeungana nao katika semina hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wengine wamekubali kuendelea kueneza injili hii ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati hawa wenye zawadi wanajipanga, basi naomba wasimame wapunge mkono tupate kuwatambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ninaomba watumishi pale mjitambulishe mlipo. Inawezekana kuna Wakristo wengine wapo karibu na maeneo yenu, itakuwa ni rahisi kuwafikia. Wale kwanza waliojiunga na kanisa takatifu la Mungu, yawezekana uko karibu. Wachungaji hawa tuko pamoja nao na wenyewe wamejiunga katika kanisa takatifu la Mungu lilo chini ya Nabii Aston Adam Mbaya. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Naitwa Mchungaji John, natokea pale upande wa Bomba Mbili. Tumejiunga na kanisa hili la Watakatifu wa Mungu,
Amen.
na niko na baba yangu ambaye tunafanya huduma pamoja, tukiwa pale tunamtukuza Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa majina naitwa Mchungaji Robert Masangula. Namshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kujiunga na kanisa takatifu la Mungu. Tunachunga pale Bomba Mbili, ni maeneo ya Gongo la Mboto.
Ukitoka maeneo ya hapa unafika Banana. Banana uliza magari yanayokwenda Bomba Mbili. Magari yanayoshukia Mombasa itakuwa rahisi. Kushuka Mombasa uliza magari yanayokwenda Bomba Mbili. Kwa hiyo utashuka kituo kinaitwa kwa Usama. Pale tupo, tuna mwaka na kitu sasa. Kwa hiyo ni wenyeji, ukiuliza tutatupata na tutaweka bango mapema kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nisiwe mchoyo, leo nimeongozana na mke wangu. Natamani pia asimame japo apunge mkono, kanisa la Bwana lipate kumuona. Amen.
Amen. Hallelujah. Kina mama ongezeni vigelegele. Amen.
Huyo ndio mama mchungaji.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Lakini naomba niseme japo kidogo sana. Tuyaishi yale maneno ambayo tumepewa na mpakwa mafuta nabii wetu. Yale aliyoyazungumza ni mambo ya msingi sana. Ukiniona mimi mchungaji ninachunga na miaka mingi, lakini leo nimeenda nimebatizwa, basi ujue kweli sisi sote ni wanafunzi wa Kristo na tunajifunza kutenda mema kila itwapo leo. Tuyaishi kwa sababu ninaamini mkutano huu, sidhani kama kuna mtu atacheza na dhambi akaishia jehanamu. Bwana awabariki sana. Nashukuru kutupokea na Mungu aendelee kuwabariki watumishi wa Mungu, wakatusalimie sana Kongo. Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaangalia Promova TV, watumishi hawa na wale ambao mpo hapa karibu, watumishi hawa wanapatikana huko Bomba Mbili. Kwa hiyo usihangaike kukimbia mpaka Kinyerezi, Kifuru au Tegeta. Fika kwao, utahudumiwa na utalishwa neno sawa sawa kabisa. Karibu kwa wale ambao wako Kanisa Takatifu la Mungu kwanza. Kama bado uko Kanisa Takatifu la Mungu, ili tusiwachanganye watu. Basi kuna watumishi ambao nao ni watendakazi wa Bwana, wako pamoja nasi mahali hapa. Tumekula na kunywa na kujifunza, lakini ni makanisa marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaomba tupate salamu zao wakati tunaagana kwa kifupi sana, ili tuweze kukomboa muda. Ninaomba tusalimiane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu na nabii John Michael Kaitaba. Ukweli nimefurahi sana kwa sababu mimi nimepata kumuona Nabii Aston kupitia mtumishi wa Mungu Silas. Tumpigie makofi kwa kweli.
Amen.
Kwa sababu ilitokea kama muujiza tu. Mimi nilikuwa namfuatilia, lakini siku moja nilikuwa naenda mjini nikakutana na mtumishi na kipeperushi. Akanipa kile kipeperushi, nikashangaa sana. Kwanza nilimuuliza nikamwambia, wewe ni mchungaji? Akasema ndio. Nikamwambia basi nitakuja. Na nilipofika kwa kweli nilibarikiwa sana.
Amen.
Na baada ya hapo nikaweza kurudi tena. Safari hii alivyorudi mtumishi, nina matumaini makubwa sana kwamba siku zijazo nitaweza kuwa pamoja na kanisa hili takatifu la Mungu,
Amen. Ongeza makofi kwa Yesu.
kwa sababu nimeshapewa baraka zote. Namshukuru sana mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya, Langton, mchungaji Langton, lakini pia kama alivyosema mtumishi kwamba mahali hapa ni mahali sahihi kabisa.
Amen.
Mimi nimelishuhudia hilo na ndivyo lilivyo. Njoo kanisa takatifu, ndiyo njia pekee ya kumwendea Bwana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Karibu, yuko mtumishi mwingine pale kabla hujapeleka maiki upande mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Majina ni Amosi Mpangala, lakini katika mwili wa Kristo nafanya kama mchungaji. Mungu awabariki. Tunayo mengi ya kunena kwa ajili ya kanisa takatifu, kwa ajili ya nabii, lakini muda usingelitosha. Lakini niombe tu kwamba mzidi kutuombea na sisi tupate neema ya kunena. Ujumbe huu ni mzito sana, si rahisi kwenda nao kama tunavyofikiri, na tunahitaji neema na sisi pia tuweze kunena kama inavyotakiwa.
Amen. Amen.
Mungu awabariki. Tunahitaji maombi yenu, maana tunaenda kupambana na miungu, si jambo jepesi. Mungu awabariki.
Amen. Ninaomba kwa haraka haraka tuokoe muda. Bwana Yesu asifiwe. Tuokoe muda, tuokoe muda. Wako watumishi wengine hapa kwa haraka sana.
Bwana Yesu sifiwe sana.
Amen.
Mimi ni mwenyeji. Amen. Mimi ni wa hapa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kusema hivyo ninaomba hatujui zawadi ni za nani na nani, tutaamsha wengine afu zipelee. Mje mninongoneze. Amina. Njooni mninongoneze. Mimi nitaamsha wote nawajua, alafu hapa mtaanza kuna nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanazo zawadi kwa ajili ya nabii pamoja na mchungaji Langston pamoja na Promova TV yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba mpite mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, mpite mbele pale muweze kupokea zawadi kutoka kwa kanisa takatifu la Mungu. Yeah. Hao ni Wakristo wa kanisa takatifu la Mungu, wanatoa zawadi kwa walezi wao pamoja na Promova TV. Haleluya. Haleluya. Nataka niulize swali la kichokozi. Eliki, umeoa? Mpelekee mama. Mama kabisa, si ndio? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Manake hawa watu hawezi kumpa kanga hivi hivi, wana ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Na ufanye haraka kabla hujaja mara ya pili uje uwe umeshaoa. Haleluya. Mungu awabariki sana. Sasa mnaweza kuamka mkaenda kukaa. Haleluya. Mungu awabariki. Kuna jambo moja ambalo ninataka tulitamani kulitenda. Hata kama umetoa pesa, ninazungumza kama mtumishi. Unaweza kutoa, najua bado ipo. Na sijui ni kwa nini nimeendelea kuwa na hali hii kutoka mwanzo. Mchungaji, naomba uje hapa. Naomba uje hapa mchungaji Amos, eh? Ya, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tutoe sadaka kwa ajili ya mtumishi huyu wa Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza hivyo nina maana kubwa.
Na wale ambao wananielewa nafikiri watakuwa wamenielewa zaidi ambavyo nataka kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe chombo kiwekwe, yeyote ambaye anaguswa kusapoti maisha ya mtumishi huyu atoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kile ulicho nacho toa, tutakapopata baraka kutoka kwa mtumishi Mchungaji Langston, basi naye atakuja kutuombea kwa sababu ya kile ambacho tumetoa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mchungaji, naomba ukakae, kaa hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba upige wimbo tutoe sadaka kwa ajili ya mtumishi huyu wa Mungu. Haleluya. Karibuni kwa yote mwenye sadaka, yeyote mwenye sadaka aweze kumtolea. Kwa ajili ya watu wenye dhambi, ni upendo wa namna gani aliyotupendana natu Yesu kutoka uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Niombe wahasibu wachukue sadaka hizi waziweke vizuri kwenye bahasha. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya hapo wazilete mbele, waziache hapo kwa ajili ya wale wote waliotoa wapate neno la baraka kutoka kwa mtumishi. Naomba uende na kile kitunga mbali kidogo wakati unaenda kuziweka na kuzihesabu pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nimuombe wakati anaendelea kuhesabu, niombe mchungaji na mpako mafuta wa Mungu Langston aweze kutoa neno la baraka kwa ajili ya sadaka zote ambazo zimetolewa toka wafike mahali hapa, na kwa ajili ya zawadi hizi na zile ambazo wengine walitoa kwao pia. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ya kwamba kila mmoja alitoa kwa ajili ya kazi yao kubwa wanaoifanya, wanapata wakati mgumu. Mtumishi wa Mungu anakuambia tu, tulipomaliza kuomba kubatiza tulirudi tena majini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine hayaweki wazi, lakini kuna kazi kubwa ya kufanya. Makanisa mengine tunayoishi yanaibua vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukashangaa vita ya makanisa inatoka wapi kama wote ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi, tupate baraka kutoka kwako.
Haleluya. Basi naomba tuinamishe vichwa vyetu. Nataka nitamke maneno ya baraka kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Nabii Adamu Aston Mbaya pamoja na mimi. Bwana Yesu Kristo, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, wana na binti zako wamesapoti injili hii. Hatukuja kuhubiri injili ya baba zetu waliotuzaa, hatukuja kuhubiri injili ya babu zetu, lakini Kristo tumekuja kukutangaza wewe. Na tukafika katika nchi hii na tukaliinua jina lako. Wana na binti zako wakaunga mkono injili yako wewe. Bwana ambaye ni mwaminifu kwa maneno yako, Yesu ambaye hujawahi kamwe kusema uongo. Kwa yeyote aliyeunga mkono kazi hii katika njia moja au nyingine, mnamo jioni ya leo, e Yesu, ukamtendee makuu. Ikiwa ni mgonjwa apate uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa na matatizo ya kiuchumi, milango ya baraka ikafunguke kwake kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa na matatizo katika ndoa yake, ukayamalize kwa jina la Yesu Kristo. Mahitaji ya wana na binti zako ambao wameunga mkono na kusapoti injili hii, e Bwana, kama watumishi wako wapakwa mafuta kwa mamlaka ya neno lako na kwa mafuta yako uliyoweka juu yetu, Tawatamkia baraka ziambatane na wao, baraka za kimwili na baraka za kiroho. Umesema katika neno lako, ni jaribuni muone kama sitafungua milango ya mbingu. Bwana, ukawafungulie milango na madirisha ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaijua haja ya mioyo yao. Kristo, ulisema ukiwapa wadogo hawa hata kikombe cha maji ya baridi ya kunywa utalipwa. Na hapa tumepata zaidi ya kikombe cha maji ya kunywa. Hatuwezi kuyahesabu yote, ni mengi mazito Bwana, ambayo wameunga wewe Yesu mkono kupitia sisi. Hawakuona sisi tu, ila waliona wewe Yesu katika sisi. Mungu wa mbinguni ambaye ulituambia nendeni niko pamoja nanyi. Ukasema malaika zangu watakuwa pamoja na nyinyi katika kila hatua. Ukasema jicho langu liko pamoja na nyinyi. E Yesu, ambaye ulichukua mtumishi wako ndugu Adamu Aston, ukamkumbatia, ukatembea naye zaidi ya siku 300, unakuja kumchukua. Ulisema jicho lako liko hapa, na ulisema hautatuacha kamwe. Haleluya. Yesu, nakualika Baba, ukawe pamoja na hawa wana wako, ukawaguse kila mmoja. Haleluya, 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 haleluya. Na ukashughulikie kila mmoja Bwana kulingana na haja ya moyo wake. Haleluya. Wafanye Kristo wasonge salama katika imani hili. Uwajalie Bwana katika neno hili ambalo ni ngumu kuliishi katika dunia ya leo. Kuacha vipodozi katika dunia ya sasa sio jambo rahisi. Kuacha kuvaa suruali sio jambo rahisi. Kuishi hili neno katika dunia ya leo tunayoiona sio jambo rahisi. Lakini hata hivyo Kristo wamekubali na wakaunga mkono Injili na wakakupokea wewe Yesu, ambaye ni mwaminifu kwa neno lako. Hujawahi kamwe kusema neno ukashindwa kulitimiza. Hujawahi kamwe kutoa ahadi ukashindwa kuitimiza. Wewe si kama mwanadamu Yesu. Wewe ukisema neno lazima unalitimiza. Hawa wana na binti zako ambao wamechangia kwa ajili ya injili hii, na wengine wamechangia kupitia mtandao wa kijamii, wengine wamechangia kupitia Promova TV, wengine wametupigia simu wakiwa Ulaya, wengine wakiwa sehemu tofauti, wakisema na mimi nitachangia ili injili isonge mbele, ili hilo neno lihubiriwe. Wote kwa jumla Bwana, na waombea jioni ya leo, baraka zako ziambatane pamoja na wao, na zaidi ya yote Bwana, uwafanye Wakristo bora zaidi, ubadilishe mioyo yao, uwajaze Roho Mtakatifu, uwajaze Roho Mtakatifu kila wakati Bwana watakapokuwa katika shida na majaribu, wakumbuke maneno haya ya kwamba Yesu yuko pamoja na sisi. Bwana, watapitia vita vikali, hicho ninakiona mbeleni Bwana. Watapitia vita vikali, watapitia majaribu mazito kwa sababu ya kukubali neno hili. Wengine familia zao zitawakataa, wengine wazazi wao watawatusi, wengine watapitia hiki na kile. Wachungaji wengine hapo wamesema kwamba watajiunga na imani hili. Si jambo rahisi Yesu, bila wewe mwanadamu hawezi. Tumeshaona uzito ulio katika kuishi neno hili. Ni neno nzito. Ukristo si jambo rahisi Bwana, bila Roho wako hawataweza Yesu. Na waombea leo Yesu, wasaidie, uwape nguvu, uwape ujasiri, uwape msimamo, wasimame ngangari katika mapenzi yako na wasonge mbele katika wewe, ili siku moja tukifikapo paradiso tuonane. Itakuwa furaha jinsi gani nikiona uso wa mchungaji Silas. Nitamkumbatia siku ile na niseme, mchungaji Silas tulionana naye duniani. Nikiona nyuso za wadada na wandugu, na tukumbatiane tuseme tulionana duniani katika nchi ya Tanzania. Hicho ndicho kikubwa Bwana.
Na hiyo ndiyo baraka kubwa zaidi ambayo ninawaombea. Yesu, wakumbuke, uwapiganie, uwasaidie, wazungushe na nguzo yako ya moto. Ile moto Bwana ambayo mtumishi wako Eliya aliomba na ukashuka, ule moto upo. Kila mmoja atokapo hapa atoke amezungukwa na moto wa mbinguni, atoke amezungukwa na moto wa mbinguni. Nguzo yako ya moto itembee na wao. Kwanza leo Bwana, ile rekodi mbaya yote ambayo ilirekodiwa katika zile CD zao ivutwe kabisa, kuanze rekodi mpya ambayo ni maisha matakatifu, na mwishowe tukaonane sote katika ufalme wako. Baraka hizo Bwana ziambatane na wao na ziende na kila mmoja hapa aliyechangia, ambaye alichangia katika mitandao ya kijamii na ambaye pia amechangia tukiwa hapa na ambaye amechangia tukiwa Tegeta. Amani yako iwe pamoja na wao na huduma hii ya mtumishi wako Dr. Silas. Baba, baraka ambazo tunamwombea uendelee kumiliki ardhi hii, kumiliki eneo hili, kumiliki kijiji hiki na kumiliki nchi hii. Mpe nguvu na ujasiri zaidi. Mishale ya ibilisi itakuja, umpiganie Bwana, upiganie mke wake, upiganie familia yake, na huduma hii isonge mbele, isonge mbele, isonge mbele zaidi, na aendelee kuwa mwaminifu katika neno hili. Ahubiri huu kweli, ijalishi wanadamu watakataa, ijalishi wanadamu watapinga, lakini asimame katika hii kweli, sababu anajua ni kipi anachotafuta. Amani yako iwe pamoja na wana na binti zako, kwa jina la Yesu Kristo nawaombea hizo baraka. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya maombi ya kutakiana baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka hata baba zetu wa imani kina Yakobo, kina Ibrahimu, Isaka, kina Yusufu walipokuwa hata wanataka kuondoka, si katika maisha tu, lakini hapa duniani waliacha baraka. Hizi ni baraka ambazo tunatakiwa tutembee nazo sasa. Ni lazima uzipokee kwa imani na uitende kazi kwa imani pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninayo sababu pia ya kumkaribisha Jacktan. Bwana Yesu asifiwe. Aweze kuachilia neno la baraka kwa ufupi kabisa, akimwakilisha na mwenzake Eric. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Kwa moyo wa shukrani kabisa napenda kuwashukuru sana sana wote. Kwanza kabisa kwa kufuatilia Promova TV. Mbarikiwe sana. Najua mko wengi sana. Wengine wanatazama kupitia Promova kwa sasa, wengine walikuwepo kwenye semina hapa. Na moja kati ya vitu ambavyo vimehamasisha sana mpaka kufikia hatua hii ni kutokana na watazamaji, yani wewe ambaye unafuatilia Promova TV. Kwa sababu hili wazo la kumleta mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya lilitoka kwa watazamaji. Wakaeleza kwamba wanatamani aweze kufika. Ilikuwa ni kitu ambacho sio rahisi kwa sababu ni mtu ambaye tunafahamu afahamu Kiswahili. Na mimi nilikuwa sifahamu pia kwamba hata Kiingereza afahamu. Kwa hiyo nilivyomtafuta kwa mara ya kwanza nikamuongelesha Kiingereza akakaa kimya, nikawa nimekata tamaa. Lakini ndipo nikaja nikakumbuka kwamba ninaye rafiki mmoja anaitwa Langston, mtumishi wa Mungu, ambaye naweza nikamtumia huyu nikampata huyo mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hili wazo limetoka kwa watazamaji. Ndio maana nasema kabisa kwamba mbarikiwe sana sana kwa kufuatilia Promova TV. Lakini yote kwa yote pia niombe muendelee kuiombea Promova TV. Ni chombo ambacho kinaendelea kukua. Tunapokea shuhuda nyingi sana kwamba kuna watu wanazidi kuokoka kupitia Promova TV.
Wengi sana. Kuna watu hawana makanisa huko nje, wanakaa sehemu ambazo hawawezi kwenda kanisani, lakini wamesema kupitia Promova TV imekuwa ni sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo ni utukufu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Zaidi ya yote, hata kwa wewe ambaye umeweza kufika kwenye semina, najua sio kitu chepesi. Kuna watu wengi sana wako Dar es Salaam hapa lakini wameshindwa kufika na walitamani wafike. Kwa hiyo hata kwa wewe kuweza kufika hapa sio kitu chepesi. Ubarikiwe sana, na pia ufikishe salamu hiki ambacho umekipata hapa. Kuna watu hawaifahamu Promova TV, kuna watu hawamfahamu Aston Adam Mbaya, lakini wewe unawafahamu. Kwa hiyo kuwafikishia hiki ambacho umekipata pia itakuwa baraka. Bwana asifiwe. Zaidi ya yote nafikisha salamu kutoka Promova TV. Tunasema kwamba tunawapenda sana. Mimi pamoja na Eric Audax. Wengi mmekuwa mkisikia Eric Audax yuko nyuma ya kamera, ndio huyu hapa. Nadhani mmemfahamu kupitia wengi hamjamfahamu lakini mtaendelea kumfahamu. Kwa hiyo Promova TV inapoanza sio Jacktan Msafiri tu, kuna watu wengine ambao wako nyuma yake. Wengine hawaonekani kabisa na wanafanya kazi kubwa akiwemo Eric. Lakini waanzilishi kama waanzilishi, ukisikia Promova TV wapo watatu. Hawa ni wawili, Jacktan Msafiri, lakini mwingine anaitwa Peter Abdalla, hayupo hapa, yuko sehemu nyingine, tutamuona wakati mwingine pia. Kwa hiyo ni timu ambayo kama ambavyo maombi pastor alisema, tunatamani wakati mmoja Promova TV iwe ni TV ambayo ni kubwa. Tusiipate YouTube tu, tuipate kwenye vingamzi, tuipate DSTV ili dunia nzima ione, na redio pia. Nadhani itakuwa jambo zuri, si ndio? Kwa hiyo kufikia huko pia tunahitaji maombi, tunahitaji pia mchango wako wa kutushika mkono. Kwa hiyo usichoke tukiwa unasikia kwamba tunaendelea kuomba support kupitia kazi tunayoifanya, kwamba usaidie hapa, usaidie hapa. Ni kwa sababu tunalenga kufika mbele zaidi. Tuliona kwamba kupitia mtandaoni kuna watu wengi wanazidi kuokoka na shuhuda tunazipata ni kubwa. Tukasema kwamba okay, hawa ambao wamepata, pia kuna watu wengine ambao hawafikiwi kabisa. Lakini tunaamini kwamba siku tukifika hata kwenye level ya kupata redio ama TV station tutawafikia pia. Lakini kwa hatua hii tuliofikia pia, jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa hiyo tunapoondoka hapa tunaenda Kenya. Tunaenda Kenya kwa ajili ya huduma hii. Mtumishi wa Mungu Aston Mbaya ilikuwa tuende naye kabla ya Tanzania, lakini kwa wakati ambao umefaa imekuwa ni sasa tutaenda Kenya. Na baada ya hapo tumesikia pia Waganda wanataka twende na Marekani wanataka twende. Kwa hiyo mtuombee sana. Mtuombee sana. Niwatakie kila la heri wote ambao mmefika hapa. Mungu awabariki sana nyie pamoja na familia zenu. Mmebarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi, naomba niishie hapo. Amin.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba maiki moja. Naona mtumishi wa Mungu Mchungaji Obedi kutoka Tegeta, Kanisa Takatifu la Mungu, ameingia, yuko mahali hapa aweze kutusalimia. Tulikuwa naye kwenye ubatizo, sema akapata kidogo maelekezo ya ziada, kwa hiyo akaondoka. Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nionekane kabisa, japo mimi nilikuwa nimejificha huku. Amina, amina.
Amen.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wa mbinguni, yeye ambaye ametukusanya usiku wa leo. Kwa kweli ni jambo la baraka. Amina. Tumemwona Mungu pale Tegeta, naamini hata hapa mmemwona Mungu. Kwa hiyo bila kupoteza tu wakati, nadhani mnanifahamu na wengine tumekuwa kule kwenye ubatizo. Amina. Basi nawashukuru sana. Amina.
Haleluya. Basi ninamshukuru sana. Karibu, karibu mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki sana. Amen. Ninaomba tumkaribishe mchungaji, tumpakize sadaka ambayo Wakristo wametoa ili iweze kufika pia nyumbani kwa mama. Hizi ndio salamu zetu. Karibu sana na uweze kuachilia baraka kwa ajili ya wale wote waliotoa. Naomba mkabidhi maiki, usizungumze sana, tunaomba tu uweze tu kutoa baraka kwa maombi.
Amen. Yesu asifiwe. Basi mimi ni tamke baraka. Tunaweza tukafunika macho yetu tuombe. Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu na uweza, ninakushukuru kwa upendo na wema wako. Ninachukua nafasi hii kutamka baraka juu ya mtumishi, mchungaji kiongozi wa mahali hapa, kanisa takatifu la Mungu. Natamka baraka juu ya nabii pamoja na mkalimani. Natamka baraka juu ya Promova TV. Natamka baraka juu ya wageni waliokuja katika semina pamoja na wenyeji wa mahali hapa. Natamka baraka katika mji huu wa Kifuru. Natamka baraka kwa kila jambo ambalo Bwana wamelitenda mahali hapa. Lakini zaidi naachilia baraka zako kwa kila aliyefungua moyo wake kunibariki, kutoa sadaka yake. Abarikiwe duniani apate mara mia, lakini mbinguni uzima wa milele. Katika jina la Yesu, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi sina la ziada. Ziada tu niendelee kukukaribisha, ibada zinaendelea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Viko vipindi mbalimbali katikati ya wiki, kuanzia Jumanne, Jumatatu kuna maombi ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Utaonana na vijana, watakwambia maombi tukutane saa ngapi, lakini saa 11:30 wanakuwa mahali hapa, wanaendelea kulikamata anga na kumwangusha adui aliye mbele ya maisha yao na kuendelea kuchuchumalia taji ya uzima. Lakini Jumanne tunayo kipindi cha Bible study na maombi. Tunajifunza neno na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunaichambua Biblia mstari kwa mstari, nukta kwa nukta. Yesu amesema haitaondoka hata yodi moja wala nukta moja, hata yote yatimie. Kwa hiyo tunachambua Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza Mathayo, Marko, Luka, no, tulianza Mathayo, tukaenda Yohana, si ndio? Na sasa tunamalizia kitabu cha Yohana, naamini tunaenda kitabu kingine cha Injili. Tunajifunza Biblia. Hatujifunzi maneno ya mtu. Kwa hiyo karibu Jumanne kuanzia saa 11:30 ujifunze neno la Mungu. Wako watumishi wa Mungu wanafundisha neno. Mnalitafakari neno, mnaliangalia neno jinsi gani umelielewa na jinsi gani ambavyo kila mmoja anaelewa, na baadaye kiongozi ambaye atakuwa anafundisha neno na kuongoza anatoa upana wa tafsiri halisi. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa ipo mkesha mahali hapa, tunakesha. Biblia inasema kuweni wenye kukesha, mkaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Ni mambo gani yanayosalia? Na ni kitabu cha Ufunuo. Tuwe ni watu wa kukesha, tukaimarishe mambo yaliyosalia yanataka kufa. Imekuwa ni mkesha baraka. Tunaanza saa 3 kamili. Tumemwona Mungu akitembea nasi na mambo mengi yaliyosalia yaliyokuwa yanataka kufa ndani ya kanisa, ndani ya Mkristo mmoja mmoja, tunazidi kuyaona yakizidi kuimarishwa. Tunakukaribisha Ijumaa kwenye mkesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Jumatano kuna maombi ya kina mama, nao wanakesha. Kina mama wa kanisa hili hawalali, wanakesha. Wanaanza karibuni saa 4, saa 5 na wanakwenda mpaka kwenye saa 10, saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kina mama mliohudhuria semina hii, karibuni muungane na kina mama wenzenu wakiendelea kumlilia Mungu na kuomba mahali hapa. Wameweka muda huo kutokana na muda ambao wanajua yako mazingira ambayo kina mama wayaache vizuri nyumbani, wakija hapo wana utulivu mzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jumamosi ni maombi maalum kwa sababu ya ibada. Tukaribishe pia kwenye ibada ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili tunaanza ibada saa 2:30. Tuna Sunday school, mafundisho ya Jumapili.
Yuko mwalimu anafundisha neno la Mungu, wanachambua maswali, majibu kama unayo, tunafundishana neno la Mungu. Na baada ya hapo tunaanza ibada kuu saa 3:10 hata 20. Wakati mwingine kipindi kinanoga tunaanza mpaka na nusu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunamsikiliza zaidi Roho kuliko taratibu. Na ibada kuu inapoanza tunamaliza saa 7:30. Wanaohitaji kuombewa wanapata kuombewa pia, na Bwana wetu Yesu Kristo anawafungua. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tuendelee kujifunza neno la Mungu, tusionane tu kwenye semina, semina hadi semina. Bwana Yesu asifiwe. Tuonane pia kwenye vipindi vya katikati na Jumapili. Tunawapenda na ndio maana tulichukua nafasi kubwa kuwakaribisha. Sasa tuwakaribishe tena, tuendelee kukaa pamoja tukiendelea kukua na kulishana ili tuweze kufikia ule ukubwa wa kiroho ambao kila mmoja anautamani. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba pale ulipo upate kusimama. Haleluya. Ninaomba usimame ili tuweze kutamka maneno ya baraka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai, wewe ambaye ni Mungu kweli, nawe ni mwana kweli pekee wa Mungu. Tazama, tuna kila sababu ya kusema asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwa mwaminifu sana kwenye kazi yako uliotuitia. Maana si sisi tunaoitenda, bali ni wewe Kristo mwenyewe unaitenda. Maana neno lako linasema wazi, hatuwezi jambo lolote pasipo wewe. Asante kwa ajili ya semina hii Bwana. Tulipoanza tulianza na wewe Bwana, na wala si nguvu zetu na akili zetu, bali wewe Kristo ndio umeweza kuyatenda haya yote. Bali sisi tumetumika kama watumwa uliotutuma kuitenda kazi yako. Sifa, heshima na utukufu tunazirudisha kwenye kiti chako cha enzi, maana hakuna mwanadamu awezaye kugawana sifa na wewe. Asante kwa ajili ya matunda ambayo leo tunakuletea Bwana. Tunaomba wale wote waliokoka katika semina hii na wale wengine wote waliobatizwa ubatizo wa toba wa maji mengi wa kweli, Jehova washike mkono, na wale wengine ambao wameendelea kuliamini jina lako na mafundisho haya, Baba endelea kusema nao, wafinyange waweze kutembea na kile ambacho umemtuma mtumishi wako apate kueleza ulimwengu mzima ya kwamba vivyo ndivyo mapenzi ya Bwana anayotamani tuishi hapa tungali hai hapa duniani, maana baada ya kufa hakuna tena nafasi ya mwanadamu kutengeneza. Ninaomba kwa ajili ya dada huyu, kwa ajili ya kaka waliofika mahali hapa, baba na mama na watoto, Jehova tembea nao, ninaweka mikononi mwako. Ulitupa, tumewafundisha iliyo kweli. Tunaomba Roho Mtakatifu tembee nao, uzidi kuwakumbusha, maana wewe ndio mwalimu mwema tena unayetupenda na kutukumbusha. Asante Bwana kwa ajili ya sadaka zote ambazo zimetolewa katika mahali hapa. Hakika tusingeweza kuyatenda yote tuliyatenda kama si sadaka ya watoto wako waliokupenda. Ninaomba Bwana sadaka hizi ziwaunganishe na madhabahu iliyo juu mbinguni, ambayo haikutengenezwa na mkono wa mwanadamu, bali ni wewe mwenyewe Mungu katika Kristo Yesu umeifanya. Wapo maserafi, makerubi na kuhani mkuu Yesu Kristo akiongoza madhabahu hiyo. Bwana, sadaka hiyo iwaunganishe, ikapate kuleta upenyo katika maisha yao, ikawafungue waliofungwa na kuwaweka huru waliosetwa Bwana, na kuwafungua wale ambao ni vipofu wasiona sawa sawa, na kutangaza mwaka wa Bwana kwenye maisha yao na injili kwa ajili ya wale ambao ni masikini. Baba, tunasema asante. Tazama tunatawanyika mahali hapa. Jehova, tunasema asante, maana umetuamini na umetutumia Bwana. Yako mengi tuliyotenda kama wanadamu, yamkini tumeyatenda na kukukwaza wewe na kukosa. Tutakase, tupe nafasi nyingine Yesu Kristo ya kuendelea kutumika madhabahuni mwako kwa ajili ya ufalme wako. Baba, ninaweka mikononi mwako, waendelee Bwana kukumbuka mafundisho na kuendelea kuyatafuta Katika kila njia, mafundisho ya kweli na kuishi katika utakatifu. Wanapotoka mahali hapa, ninaachilia ulinzi wako Baba, walinde mishale, mitego yote ya shetani iliyotegwa mbele zao, ninaiharibu. Malaika wa Bwana tembea na kila mmoja ukimlinda. Wanaokwenda na vyombo vya moto Bwana walinde, na wale wanaokwenda na miguu tembea nao Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru Jehova, amen. Haleluya. Basi ninaomba praise waweze kututoa kwa wimbo mzuri kabisa, na niombe kitu kimoja, usimame kwanza ili watumishi wa Mungu wapite, alafu baadaye mtaweza kutoka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.